Na huku serikali ikisisitiza umuhimu wa kulipa karo na huduma zingine za serikali kupitia mtandao wa E-CITIZEN, baadhi ya walimu katika kaunti ya Bungoma wamepinga mpango huo wakisema hawako tayari kukumbatia mfumo huo. Katika kikao na wanahabari, mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET tawi la Bungoma ambaye pia ni mwalimu David Baraza amesema wazazi wengi ambao huwa na njia mbadala ya kulipa karo watatatizika mno, huku akisisitiza kuwa walimu waliotozwa ushuru wa nyumba za bei nafuu kurejeshewa fedha zao.
This is a recipe for chaos in the education sector again. Already the education sector is reeling from the confusion that is capitation to schools. Our schools are not being capitated enough. The things that the minister says on TV are very different from what is actually reaching schools. Now we are being told that government wants to take over fees collection. And this is the only way schools that are innovative enough have been managing to survive. It should be noted that the capitation that comes to schools is very little. As a matter of fact, the tuition account in schools is barely being managed. These guys, we are not able to run schools, to pay, to buy chemicals, to buy what. So if you are going to again to collect this money and say take it to treasury, and then we start now struggling to get remittances from a central account in government, you are incapacitating the schools even more. Hiyo housing levy iko na masuala mengi sana ya kisheria, socially na economically ambayo inahitaji kurekebishwa. Sisi tunataka ya kwamba ile pesa yenye wamekusanya kulingana na vile koti ili rule waturudishie zile pesa, kwa sababu sisi tulisema mwanzoni kwamba tumeshajijengea manyumba na si mzuri mtu kujengea mwanaume Mwafrika nyumba. Sasa tumeona mambo ya sheria ya kwamba kwanza mashamba ya serikali inachukuliwa, inataka kupatiwa watu binafsi, alafu hao watu binafsi watanunua hizo nyumba na zikuwe za kibinafsi. So there are so many gray areas on this law.